Ile siku nilijionea live that disability is not inability. Ni ile siku best yangu fulani aitwa Zack alishikanisha makanga juu ya 5 bob. Si tumetulia vizuri kejani. Kidogo Zack akaniambia, ni aje mtu wangu usinifikishe hivi tao nicheki mradi fulani. Nikamwambia haina noma tuishie. Mimi na huyo ndo na Zack sasa. Ndio huyo Zack twende. Mimi ndio na Zack. Sisi hao mpaka wapi? Stage. Tunangoja saa ma 3. Anaambia yeye usikuwe na wasiwasi, mimi nakulipia fare. Matatu ya kwanza ni zile mkebe. Zile matatu zenye unapata mpaka makanga na kaka matatu. Mpaka sauti yake ni kama sauti ya matatu. Yaani aje mnaenda tao. Hiyo hata mnajifanyanga amwendi, mnamwambia kuna mtu tunangoja, kuna mtu tunangoja. Matatu ya pili ile likam ni zile za tongoma mboko. Yaani ile mat ndo kusema. Na hizo matatu zizi simama mahali huko. Zinakunya kazi zimepita zinaenda pale. Believe you me, Zaka alifika mbele yangu. Nilistukia tu Zaka ameniambia, "Aya bado unazuba." Lakini kitu moja na Zack, Zack ni mtu mmoja very money conscious. Alifika hapo kwanza akapiga pause. Tao ngapi? Concordia akamwambia 50 bob. Ai, kwani gari inatumia lotion? Tumetulia, masri ingine kakamu, tukaingia. Sasa blanda ni ati makanga alimrudishia change ikiwa less na 5 bob. Zaka akamwambia, ni aje buda, hii change iko less na 5 bob. Makanga anakuwa mrude. Wewe nini wewe, kama uko na shida shuka. Zack kitu ingine ni very hot tempered. Hasira yake si hot tempered, hata ni hot, hot tempered. Nakwambia tulishuka hivi railways. Sasa money consciousness plus hasira, Zack aliacha mpaka saa kuongea Kiswahili akaongea zake nyumbani. Ndakwira kofore yakwa mani, kofore yakwa niko naegera mani. Kofore yakwa era. Wewe jinga. Wacha kubebanga watu ovyo. Unafikiri aliacha do? Kobole yangu weka hapa. Believe you me, huyo makanga mali yuko hata saa hii anajua disability is not inability. Kuna wale majamaa wanapenda kuteka advantage. Jamaa ako fiti, lakini yeye kazi yake ni atoke tao, ajisunde pale Jivanji, amedunga madiga zake na ile kijiti. Alafu anaanza kuomba do. Na jamaa mwenyewe ako fiti, lakini ligundua hao watu kuwashika ni rahisi. Juu akiomba do, lazima wazindikishe na kawimbo fulani ka huruma. Saidia masikini na Mungu akubariki. Saidia masikini na Mungu akubariki. Ukitaka kuwashika ni vile upotezanga character. Inafika time sasa anaanza kuzindikisha na macho. Ikifika sasa wakati anaona wenyewe watu wamekataa kutoa do kabisa, lyrics zina change. Kama ni dem anapita, lyrics zina change. Kama ni chali anapita, lyrics zina change. Nakuomba ewe ndugu usipite masikini, nakuomba ewe ndugu usipite masikini. Unapita kila siku na shati ni ile ile, unapita kila siku na shati ni ile ile. Ni ile siku nilishika hao makoni, ni ile siku nilikuwa nimeenda kuwekea jamaa do, jamaa ako tao amejisunda hapo. Akutuna kwa imbe saidia masikini, masikini, saidia masikini na Mungu akubariki. Nikamwekea do. Buda. Ni wewe manona zangu. Ayeya. Buda. Buda mikucheki, mikucheki, mikucheki. Kwanza ukiingia na kile kibriefcase chako, hivi nakwambia buda uko juu, uko juu, mikucheki. Industry kwaje? Haina noma, acha nikwambie, mimi hata mimi kawaida, mimi toka hapa saa 1. Lakini Sunday 5 mimi lazima nikuweke jani mtu wangu, nikuone. Watu wangu wanakupenda sana.
So otherwise, hii Sunday tunakuona nini? Mimi mpaka nikachanganyikiwa. Kidogo sasa kanipiga mpaka change. Usijali mtu wangu, unajua mimi ni fan wako mbaya. Chukua mbao hapo hivyo mazee uende kula kipike hivi wangu. Usikuwe na wasiwasi. Mimi ni mtu wako deadly. Na after shamaliza hapo anakula tena character. Saidia masikini na Mungu akubariki. Saidia masikini na Mungu akubariki. Utadhani ni masikini na kumbe ni malaika. Saidia masikini na Mungu akubariki. Hey. Ayeya. Awolan. Mungu awabariki sana.